Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwasalimu katika jina la Mfalme Yesu, ni jina lipitalo majina mengine yote. Kwa majina yangu ninaitwa Mtume na Nabii ana Profeti John Mkwizu, niko mkoa wa Dar es Salaam. Niko maeneo ya Mbezi. Ukitoka sehemu yoyote Mbezi kwa Magufuli, ukitoka Bagamoyo, kama unataka kuniona njoo moja kwa moja njia panda ya Kawe, njia panda ya Kawe, mbele kidogo utapita daraja kubwa, ulizia bodaboda yoyote, mwambie nipeleke kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sakaveda. Hapo utaonana na mimi na mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Hakika utaonana na mimi, Mungu wa mbinguni atakutoa katika matatizo yao yote ambayo yako katika hatima yako. Niende moja kwa moja siku ya Jumapili, nataka niwachie neno lenye viwango, siri ya ukombozi. Siri ya ukombozi. Siri ya ukombozi ni nini? Siri ni kitu chochote kilichojificha. Yaani, kwa mfano, umepoteza kitu usiku, kama una taa, lazima utumie akili nyingi uweze kukipata kile kitu. Kwa mfano, sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tunacheza kombolela. Ile kombolela lazima utumie nyingi siri, lazima utumie akili mpaka uweze kumuona mwenzio. Sasa siri ni kitu chochote kilichojificha ili kiweze kuonekana. Nataka nikwambie, Mungu akazidi kukupa siri ya maadui zako waliokufunga katika hatima yako. Mungu akakupe siri ya kitu ambacho unakiona hakiwezekani. Ni nani kakuloga? Pokea kwa jina la Yesu. Siri ya ukombozi. Ukombozi sio wote ambao wanakombolewa. Wengine unashindwa kuelewa tu eti nimepona, unasema nimekombolewa. Unaweza nikakuombea ukapona, lakini usikombolewe. Unaweza ukakuombea ukafunguliwa, ukawa umepona, ila bado hujakombolewa. Kukombolewa ni watu waliochaguliwa. Yohana 3 mstari wa 16 anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunachoangalia kitu hapa ni kuamini, ni kuamini. Sikiliza mwana wa Mungu, nachotaka kukuambia siku ya leo, unatakiwa umwamini Yesu Kristo. Hapo ndipo utakuwa umekombolewa, hapo ndipo utakuwa umetoka kwenye utumwa, hapo ndipo utakuwa umetoka kwenye misitu uliokuwa na wachawi, hapo ndipo utakuwa umetoka kwenye chupa ulipowekwa na wachawi, hapo ndipo utakuwa umenasuliwa na Mungu mwenyewe. Hata wakijaribu tena hawatakuweza, kwa sababu umeshakombolewa. Kukombolewa ni kumkiri Yesu Kristo na kuamini kuwa Bwana wa maisha ya Mwokozi wako. Watu wengi tu wanategemea kwamba pokea gari, pokea uponyaji, pokea kuendelea, pokea kung'aa, sawa, lakini utaweza ukapokea, lakini hakuna ulinzi. Ulinzi unatakiwa ukombolewe. Ukishakombolewa umekuwa huru. Sasa unatakiwa uamini Yesu Kristo ili uwe huru. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, wewe siku ya leo kuna tofauti ya mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu. Sisi wote tuliokuwa chini ya jua ni watoto wa Mungu, lakini si wana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yule aliyechaguliwa. Kwa mfano, baba akiwa na miaka 60, hata mtoto wa jirani atasema ni mwanaye, atasema ni mtoto, lakini kumuita mwanaye ni mtu aliyekuwa na damu. Huyu utasema huyu ni mwanangu, lakini sio mtoto. Mtoto ni tofauti na mwanao. Sasa unatakiwa Mungu aweze kukufanya kuwa mwana, ndipo mambo yote yatashani. Itakuwa kama Isaya ile 60 anasema ya kwamba inuka ukangaze, eleza mambo. Isaya 60 anasema ya kwamba utang'aa na kushani. Nami nataka nikwambie ya kwamba Mungu atakufanya kushaini katika jina la Yesu Kristo. Sasa ukombozi, Mungu wa mbinguni atakutoa katika mapito unayopitia ndugu yangu. Zaburi 90 anasema ya kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope. Usibaki kusema mimi ni mtu gani, mimi nimezaliwa sehemu gani, mbona ninaishi hivi, mbona kila wakati hivi, mbona sivuki, mbona kila siku unakuwa ni mtu wa kulaumu. Lakini Biblia inasema ujapokaa, ujaposimama, ujapopita, tegemea kupita kwa jina la Yesu, tegemea kuvuka kwa jina la Yesu. Inawezekana ile tatizo umekaa nalo hospitalini Miaka 18, miaka 20, lakini kuwa na imani, usikiri udhaifu. Yesaya anasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo ulivyo. Yaani unachokiri ndicho utakachokuwa nacho. Utakachosema ugonjwa ni wa kwangu kuukumbatia, ndicho utakachoendelea kukumbatia huo ugonjwa. Ukisema haya matatizo ni yangu ndio unakumbatia, ndiyo haya yatakuwa ni ya kwako. Lakini ukiuma ukasema mimi sioni, yuko Mungu ambaye ananiponya, mimi sifi, kwa sababu imesema katika Zaburi, sitakufa ili isimulie matendo ya Bwana. Umezaliwa chini ya jua, ndugu yangu, ili usimulie matendo ya Bwana. Hayo unayokutana nayo ni madogo tu, yanakuja ili usimulie matendo ya Bwana, ili uone utukufu wa Mungu.